Haya basi, asante wababe wa kivita, asante wanaukuu wa Mwafrika na wale wote ambao mmeendelea basi kutufuatilia. Tupo sehemu ya nne sasa tukizungumza juu ya kwamba Marekani hana mpango wowote ule wa kuisaidia Ukraine. Tunaposema Marekani hana mpango wowote, maana kwamba Marekani anafanya fanya isipokuwa mipango yote, yani mambo yote ambayo amekuwa akisaidia Ukraine kwamba hana mpango maalum, yani hayupo specific. Ndio maana unaona kila anapotaka kufanya jambo anawasukumia na wengine wafanye. Yani Marekani hataki kusimama peke yake kuisaidia Ukraine. Marekani yeye bali anapanga yeye kusimama na watu wengine ndo aisaidie Ukraine. Ndio maana umeona wazi kwamba tangu operation hii ianze, ugomvi huu ama mgogoro huu Marekani ameufanya kuwa wa dunia nzima. Yani mgogoro huu wa Ukraine na Urusi, Marekani amejaribu iwezekanavyo, amepambana iwezekanavyo kwamba mgogoro huu ameufanya kuwa wa dunia nzima, na ndio maana matokeo ama madhara ama changamoto yake imekuwa mgogoro wa Urusi na Ukraine umekuwa ni wa dunia nzima. Na ndio maana nani Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo wa Ukraine, ambaye ameamua kuitoa Ukraine kafara kwa maslahi ya Marekani, kwa maslahi ya Umoja wa Ulaya, sababu ugomvi wa Marekani na Urusi sio wa jana wala leo. Na katika historia wanazengo, katika historia wa Kurungwa hatukuwahi kuwa na taifa linaitwa Ukraine mpaka mwaka 1917. Na kuanzia hapo Ukraine haikuwa taifa huru. Ukraine ilikuwa ni sehemu, hapo kabla Ukraine ilikuwa ni majimbo ambayo yalikuwa ni sehemu ya Urusi, isipokuwa baadaye sasa mwaka 1990 pale Umoja wa Kisovieti uliposambaratika kwa sababu mbalimbali ikiwemo ugumu wa maisha, uongozi haba, chokochoko za Marekani na Umoja wa Ulaya, gharama kubwa ya vita baridi, ndipo Urusi baadhi ikaamua kuyaachia baadhi ya majimbo, na katika majimbo hayo mojawapo ni Ukraine. Na Ukraine hii mwaka 1917 kalikuwa ni moja kanchi kadogo sana, isipokuwa Ukraine hii majimbo manne alipewa kama zawadi na Umoja wa Kisovieti ama na Urusi, kipindi hicho Urusi ikiwa iko chini ya utawala wa Joseph Stalin. Kwa Joseph Stalin alitoa baadhi ya majimbo na kuipatia Ukraine, na ndio maana sehemu kubwa ya Ukraine wanaongea Kirusi, na ndio maana sehemu kubwa ya Ukraine kuna masalia mengi sana ya Umoja wa Kisovieti, kuna maandaki mengi sana ambayo yalichimbwa na Umoja wa Kisovieti. Ndio maana sehemu kubwa ya Ukraine, asilimia kubwa sana wa Ukraine wengi wanafuata tamaduni za Kirusi. Ndio maana sasa hivi katika moja ya vita ambavyo vipo, vita ambavyo amevianzisha Volodymyr Zelensky, ambapo ameingizwa mkenge na mataifa magharibi, ameanzisha vita dhidi ya utamaduni wa Urusi. Na mnamo leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2032, mwaka 2023, Zelensky ametangaza vita dhidi ya utamaduni wowote ule wa Urusi ufutwe. Ametangaza pia kwamba lugha ya Kirusi isiwe lugha rasmi ambayo inatakiwa itumike nchini Ukraine. Kuna kama mpango uliopo mkakati ni kwamba Zelensky anafutilia mbali mpaka lugha ya Kirusi ambayo imekuwa ikitumika katika vyuo tofauti tofauti nchini Ukraine. Kwa maana ni kwamba asijue ya kwamba vita hivi anayempa kiburi, anayempa silaha, anayempa pesa, hana mpango maalumu, hana mpango wote ule kabambe dhidi ya Urusi nchini Ukraine. Isipokuwa ni kwamba malengo ya Marekani yeye ni kuonyesha kwamba anamdhoofisha Urusi kiuchumi, lakini hata hivyo ameshindwa. Asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Lakini pia niwaalike wote ambao mnatufuatilia kwamba tuna kundi, tuna grupu la baba wa kivita, tuna grupu inaitwa Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia. Tuna grupu inaitwa Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia. Grupu hili lipo ambapo tumekuwa tukitoa updates mbalimbali Kila saa kwa siku tunatoa updates zaidi ya 30 mpaka 100 kuhusu migogoro ambayo inaendelea duniani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kujiunga na grupu hili, mtu yoyote ambaye anataka kujiunga na grupu hili atapiga namba 0762 15 50 25 kupata taarifa mbalimbali, taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo. Sasa je, tuko kwenye hoja yetu ya msingi. Marekani hana mpango wowote ndani ya Ukraine. Ndio maana ukiangalia mataifa mengi sana, na sio tu Marekani, kwa sababu hata Umoja wa Ulaya hauna mpango wowote ndani ya Ukraine. Hata Ufaransa hawana mpango wowote ndani ya Ukraine. Hata Ujerumani hana mpango wowote ndani ya Ukraine. Hata Uingereza na Marekani hawana mpango wowote ule ndani ya Ukraine, hawana. Isipokuwa lengo lao kubwa ni kwamba wanahakikisha wanapambana na Urusi ipasavyo, lakini hawana mpango wowote ule. Kwa wajali vita vitachukua muda gani? Hawajali. Hawajali vita vitachukua mwaka mmoja, hawajali. Mpango uliopo kati ya Marekani ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kitu ambacho amefeli. Na ndio maana akasema kwamba huyu Zelensky, Ukraine wanaadhibiwa kwa sababu ya kwa ujinga wa rais wao. Kwa Ukraine wanaadhibiwa kwa ujinga wa rais wao, kwa sababu Ukraine inatumika kama chambo ya kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kitu ambacho imeshindikana. Na Urusi yeye ana mpango na Ukraine. Urusi ana mpango na majimbo yake nchini Ukraine. Kwa Urusi yeye anapigania majimbo yake yote. Urusi yeye ameshatambua majimbo hayo yote, Zaporizhzhia, iwe Kherson, iwe Luhansk, iwe Donetsk, kama ni majimbo, kama ni sehemu ya Urusi milele, na hawako tayari kuiachia majimbo hayo. Na ndio maana kwa sababu Marekani hana mpango wowote ule na Ukraine, ndio maana amejitahidi sana, amepambana sana kuufanya mgogoro huu kuwa mgogoro wa dunia nzima. Watu wengi hawafahamu historia, na ndivyo jinsi ilivyo na itabaki hivyo hivyo. Ndio maana Orban huyu ambaye ni kiongozi wa Hungary, ambaye ni rafiki mkubwa pia wa Urusi, kwa sababu Orban tangu mwanzo, Hungary tangu mwanzo wamekuwa kwa nyuma sana kuiwekea vikwazo Urusi. Amesema kwamba kwa vyovyote vile wafanye wajuavyo, lakini muda kwa sasa hauko upande wa Zelensky, hauko upande wa Ukraine, hauko upande wa Umoja wa Ulaya. Kwa sasa muda uko upande wa Urusi. Na tumekuwa tukiongea hivi muda mrefu sana. Baadhi watu wengi, oh, nyie wakina Mpoki Buya ni waongo. Tumekuwa tukiongea hivi muda mrefu sana. Muda kwa sasa wanazengo haupo upande wa Zelensky na Marekani. Yeye ndio maana hajaamua kwenda yeye kama yeye nchini Ukraine. Marekani hajaamua kwenda yeye kama yeye kwenda kumsaidia Zelensky, isipokuwa ameamua kuwaingiza mkenge Umoja wa Ulaya. Wamejitoa kimasomaso kwenda kukomaa na Urusi, wasijue kwamba Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Na ndio maana muda kwa sasa haupo upande wa Umoja wa Ulaya, hauko upande wa Zelensky, hauko upande wa Marekani. Ndio maana Urusi anazidi kushinda, kwa sababu Urusi ni mtu ambaye ana mpango na Ukraine, lakini Marekani hana mpango wowote na Ukraine. Kwa sababu angekuwa na mpango angeenda yeye. Watu, oh, Mpoki wewe unaongea vitu gani? Mpoki wewe ni muongo tu. Nasema kwamba kama Marekani angekuwa na mpango na Ukraine, angeshapeleka vikosi vya kutosha, angeshajitoa sana, angeshapeleka madege ya kutosha, angeshapeleka vifaru vya kutosha. Asingekuwa ana sita sita, asingekuwa anamsaidia Zelensky kwa masharti, asingekuwa anamkopesha. Kwa kuwa Marekani hana mpango wowote na Ukraine, ndio maana chochote kinachokwenda nchini Ukraine kinakwenda kama mkopo. Chochote kinachokwenda nchini Ukraine hakiendi kama msaada tena, kinakwenda kama mkopo. Kwa ni wazi kwamba Marekani hana mpango wowote dhidi ya Ukraine.
Na kama ana mpango wote sasa, Mpoki Buya unataka kusemaje? Kama hana mpango wote, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kwa hiyo unataka kusemaje sasa? Nasema kwamba kwa kuwa Marekani hana mpango wowote na Ukraine, maana ni kwamba Ukraine hawezi shinda hivi vita hata afanyeje kwa sasa. Kwa kuwa Marekani hana mpango wowote dhidi ya Ukraine, maana kwamba Marekani hawezi kushinda hivi vita hata afanyeje, kwa uchawi, kwa ndumba, kwa dawa, hata afanyeje hawezi shinda hivi vita. Na taarifa zinasema kwamba moja ya kikundi cha mamluki, maana watu wengi wanafikiri kuna Wagner. Hakuna Wagner peke yake. Moja ya kikundi cha mamluki nchini Ukraine kimesema kwamba wamefilisika, hawana pesa za kutosha, hawana silaha za kutosha. Moja ya kundi la kujitegemea kutoka nchini Marekani, kundi la mamluki ambao linaajiri mamluki kutoka sehemu tofauti tofauti duniani, kikundi hicho cha mamluki kimesema kwamba hawana pesa za kutosha, hivyo wako mbioni kuondoka nchini Ukraine. Wameanza kukimbia. Wameanza kukimbia. Kuna kundi la mamluki nchini Ukraine, watu wengi hawafahamu. Kuna kundi la mamluki nchini Ukraine, watu wengi hawafahamu. Wengi hawafahamu. Lipo kundi la mamluki nchini Ukraine. Kundi hilo ambalo lipo mahususi kwa ajili ya kumsaidia Volodymyr Zelensky, lipo kundi la mamluki. Wametangaza kwamba wanajiandaa kuondoka kwa sababu hali ni mbaya, wanajiandaa kuondoka. Sasa wewe jiulize, kama Marekani angekuwa ana mpango mkakati, angekuwa amejipanga kumsaidia Zelensky inavyotakiwa, asingesema kwamba eti nitatoa ndege za F_16 mwezi wa 8, mwezi wa 7, mwezi wa 8. Kama Umoja wa Ulaya ungekuwa na mpango mkakati kabisa wa kumsaidia Zelensky, wasingemwekea masharti. Ni kwa sababu chochote anachopewa Zelensky ni kwa ajili ya Urusi. Umoja wa Ulaya unapambana mwanzo mwisho, sio kumsaidia Zelensky, ni kupambana na Urusi. Kwa imekuwa ni hulka ya Umoja wa Ulaya na Marekani kukomana na Urusi popote pale. Mwaka 1848 Umoja wa Ulaya ulikomana na Urusi. Urusi ni tishio kwao. Urusi ni changamoto kwao. Kwa hiyo hakuna mtu yote mwenye mpango mkakati na Ukraine. Ukraine itaendelea kupotea, kudidimia, wataendelea kufa, uchumi kuyumba, kwa sababu hakuna mtu yoyote mwenye mpango dhidi ya Ukraine isipokuwa wao wanakomana na Urusi, na mwisho wa siku wanajikuta wameingia pabaya. Asante sana wanazengo. Asante sana Wakulungwa. Basi niwakumbusha kwamba kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chenu pia kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Lakini pia niwakaribishe kwenye kundi kabambe, kundi kubwa, grupu ambalo lipo mahususi kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa zinazo katika kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, grupu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Utapiga namba 0762 15 50 25 ndio namba ya WhatsApp.